Na kama bado hujasubscribe na ukumbusho, usisahau kusubscribe. Lengo usipitwe na video zote zijazo. Subscribe kwa kuligusa neno jekundu la subscribe, then turn all notifications, utapitwa na taarifa zote zijazo. Na hususan tunaendelea katika sakata la pesa za zamani, kwamba nishaikutoa video mara kadhaa kwamba pesa za zamani zinakuwa zinatafutwa baadhi, na nikaziorodhesha pesa hizo, lakini kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa waamini kuhusu swala hilo la kuuzwa kwa pesa hizo, hususan kwa sababu soko, baadhi ya masoko wanakuwa wanasumbua sumbua sana. Kwa hiyo wengine wanakuwa waamini, wanaona kwamba ni uongo, wengine wanaona utapeli, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana kuzipata baadhi ya pesa, japokuwa kuna watu wengine wanaweza wakaonyesha kama picha WhatsApp, wengine mkakutana, lakini katika kupeleka sokoni ikawa ni changamoto, hususan kuambia kwamba pesa hiyo milioni kadhaa, basi inakuwa na hofu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kazi na kukosa changamoto, lakini kuna baadhi tunazipeleka, zingine zinakataliwa, zingine zinapita, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pesa nakuwa tunapata vitu kama hivyo. Sasa leo nimeleta kitu ambacho cha tofauti kabisa, hususan kwa wale watu ambao wana hizo pesa na hawataki kuuza sokoni, kwa sababu wengine wanakataa usumbufu, wengine wanakataa utapeli. Sasa njia sahihi, njia ambayo ya haraka kabisa, ambayo ina mzunguko, ambao kwa siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo unaweza ukapata pesa, hususan kama utaipigia picha utaituma WhatsApp kama za salafu au kama za noti, hususan kama kivuli kinaonekana, basi unaweza kupata pesa kwa haraka zaidi. Lakini kama uko Dar es Salaam, Pwani au Morogoro, pia unaweza tukaja na mambo yakawa safi. Kununua kusikununua, nitahusika mimi mwenyewe katika masuala ya ununuaji. Pesa zote ambazo nitaziorodhesha hapa nitazitaja hapa. Kama unayo hata moja, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 500,000 kila moja nitahitaji hapo, basi kama unayo itatoka 500,000 kwa bei ambazo za mtaani. Cha kufanya utaipiga picha, utatuma WhatsApp. Ukishaituma WhatsApp, basi na mimi nitaiangalia kama yenyewe, basi nitakupigia, utaweza kuja na kuweza kufanya biashara. Na pesa mojawapo ambayo nahitaji mimi kama mimi ni shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Pesa ya kwanza unahitaji shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Pesa hiyo kuwa nayo, basi mimi nakuwa nahitaji iwe namba yoyote mimi nakuwa nahitaji. Kwa hiyo kama kivuli kinaonekana, piga picha itumie hapo. Lakini kama kivuli hakionekani, basi mimi kama ndo karibu au na mawakala sehemu naweza kutuma akaja kuicheki, then baada hapo katoka kishindo cha 500,000. Mimi kama mimi nitanunua, alafu mimi nitajua wapi naenda kuiuza, hiyo itakuwa ni juu yangu. Pesa ya pili ambayo inahitajika shilingi 2,000 ya simba mzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Narudia tena, shilingi 2,000 ya simba nzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Hii pia kuwa nayo inatoka 500,000 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utapiga picha ituma tu hapo WhatsApp kama kivuli kile ambacho kinaonyesha, lakini kama hela ambazo zinaonyesha kivuli, basi unaweza ukasema kwamba wapi ulipo, tukaja na mambo mengine yakafuata. Na mwishoni ya video hii mimi nitatoa namba zangu. Jamani, mambo ni ya kweli, ndio maana nazidi kubezi na kubezi na kubezi na kujikita katika maswala, basi kuna hivyo riziki zinapatikana. Pesa ya tano ambayo inatakiwa shilingi 20 ya mwaka 1993. Ya tatu ni shilingi 20 ya mwaka 1993. Kama una pesa hiyo, basi vile 500,000 inatoka. Kwa hiyo utatoa mwenyewe, utataja kwamba kwa wapi na mambo mengine utafuata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utapiga picha, utatuma WhatsApp, tuangalie ile miaka ni ya kuchonga ni yenyewe. Kama ya kuchonga inafahamika, yenyewe inafahamika.
Maana kuna pesa nyingine ilitumiwa hapo WhatsApp kuziangalia nikajua hizi za kuchonga, pesa ya kuchonga utaijuaje? Mfano shilingi 20 mwaka 1993. Kuchonga inategemea, wengine wanachonga tatu ya mwisho, mfano pesa inakuwa mwaka 1992 wana ule mbili wanaweka tatu. Kwa hiyo tatu na tatu, mfano hata kama ukigugo zile pesa ile tatu ya mwisho na tatu ya hela nyingine inakuwa inakosana katika ukaaji, basi jua pesa hiyo ni ya kuchonga. Kwa hiyo inabidi linganishe zile tatu imekaa sawa, kwa na sijakaa sawa, hiyo ya mchongo. Kitu kingine zile tisa, wengine wanachonga kwenye tisa tisa za mwaka 1990, yani zile tisa tisa. Kwa sababu kwa zingine huyu Mwinyi kaanza kutawala madaraka yake kama sikosei mwaka 1975 mpaka 95 akatoka. Sasa kuna zingine shilingi 20 za miaka ya mwaka 1980 na kadhaa. Umeona zile nane ile watu wanaitoa wanaweka tisa. Sasa zile tisa ni baba mmoja mama mmoja, nataka zifanane. Sasa utakuta tisa nyingine kubwa, tisa nyingine nyembamba, moja nene, moja limelala. Ukiona kama hazifanani zina tofauti, basi jua pesa hiyo ni ya kuchonga. Kwa hiyo mwenyewe jihakikishia kwa kufuata maelezo haya niliyoyataja, lakini na mimi mwenyewe vivyo utanitumia na mimi nijihakikishie, nijionee, ili niridhike. Kama hivyo basi mambo hayo kwa kama nilivyotaja 500,000. Pesa nyingine kwamba shilingi moja zile za Nyerere ya mwaka 1973, mwaka 1976, mwaka 1978, mwaka 1979. Narudia tena, shilingi moja zile za Nyerere mwaka 1973. Katika 73 hapa pa mbili kuna ya muungano yenye viganja vya mikono nyuma na kuna ya mwenge, zote zinatakiwa. Kuna 76 ambayo mbele kichwa nyuma mwenge, 78 mbele kichwa nyuma mwenge na 79 mbele kichwa nyuma mwenge. Hizi zote kama kuwa nayo hata moja basi 500,000 hapo inatoka. Ni haina mzungusho wala haina ujanja wala haina utapeli. Acha uoga. Cha kufanya kama nazo basi mwaka miaka inaonyesha vizuri ya picha tuma WhatsApp. Kuna watu wengine wanakalili wanakuipiga picha pesa kuituma WhatsApp. Inaweza ikaifanya pesa hiyo ikawa labda sijui ikanyonywa, sijui ikafanywaje, sijui ikafanywaje. Hakuna vitu kama hivyo. Haina, hakuna kitu kinacho ni uongo, huo ni uoga. Kwa hiyo kama unazo piga picha tuma WhatsApp zeni, nitatoa namba kwa mwishoni ni cheki fasta mambo yaende. Haya, kuna nyingine ni shilingi 100 ina ng'ombe 9, ina Masai kasimama, mtoto anatambaa anafuata redio. Umeona hiyo, nitafute fasta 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 sana, mambo yatakuwa mzeni mzeni kabisa kabisa. Hakuna nyingine katika kumbukumbu yangu. Kuna nyingine pesa King George imeandikwa upande wa kichwa, jamaa kavaa kama kofia, imeandikwa King George the Sixth. Basi achana na the George the Sixth, sio zile, hiyo imeandikwa tu King George the Sixth. Nyuma mbele kuna iko kichwa, jamaa kavaa kofia, nyuma kuna simba anapandisha mlima au sijui anashusha mlima. Ndio hizo zilikuwa hizi East Africa zinatakiwa pia wana huyo mkwanja unatoka kwa pesa hizo. Kuna vile vile kuna pesa zile za trekta zile shilingi 5, lakini sasa walikuwa wanaitaka kwenye miaka miwili kwa moja, ndio ambayo mwaka 1960 na mwaka 1978. Kwa hiyo na naitaka hiyo ambayo ukiniuzia na mimi naweza kupata riziki kwa Mwenyezi Mungu. Kama unayo hiyo mwaka 1968 mwaka 1978, basi mambo yatakuwa safi, japokuwa mimi sijawahi kuitia mkononi. Kuna baadhi ya pesa ambazo kuzitia mkononi kama shilingi 1, shilingi 500, shilingi 2000. Pesa za King George ndio nishawahi kuzitia mkononi, zingine bado sijazitia mkononi, lakini sitokata tamaa, Endelea kupambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa safi. Nahakikishia watu kwamba hizi pesa zinatakiwa kweli, ndio maana hata mimi hapa natangaza kwamba kwenye nayo miongoni mwa hizi nilizozitaja basi 500,000 iko, lakini ziwe katika mwongozo niliozitaja. Pesa zingine zote ambazo nisizozitaja zitakiwi. Kwa hiyo usijisumbue, labda una pesa ya aina tofauti, sijui India, sijui za nini, sijui za wapi za wapi za wapi za wapi, sijui rupia hela 5, sijui za Queen Elizabeth, sijui senti senti nini, hizo zote hizo hazitakiwi, na mimi hata mwenyewe siwezi kuzinunua kwa sababu soko la.